Unashangaa wewe dua zako hazijibiwi, kumbe kinywa chako ndicho kinachokuponza. Mdomo wako huo ndio unaokuponza na kusababisha dua zako zisijibiwe. Mwenyezi Mungu ametuumbia mdomo kwa kazi mbili tu, ya kusema, kuongea, kula na kunywa. Lakini wewe mwenzangu, kutaka kuonekana fundi, kutaka kuonekana mtoto wa mjini, mdomo huo unaubadilishia matumizi, unaupeleka katika sehemu ambazo hazikupaswa kufika, sehemu nyeti. Tena mbaya zaidi, unafanya na mtu ambaye si halali yako. Mdomo huo huo ambao jana usiku ulikesha ukisasambua na kusasambuka, halafu asubuhi yake unasoma Qur'ani, asubuhi yake unakaa chini unataja majina ya Mwenyezi Mungu na kumuita Mungu ya Rabbi ya Rabbi, kana kwamba Mungu huyo alikuwa hakuoni wewe jana usiku ulivyokuwa ukisasambua na kusasambuka kwa mdomo huo huo. Lile ni tendo. Tendo lile Mwenyezi Mungu ameshaliwekea mahala pake pa kulitendea. Mwenyezi Mungu ameshatengeneza viungo vyake vya kulitendea tendo hilo, kwamba mkitaka kutenda tendo hili basi kiungo hiki na kiungo hiki ndivyo vinavyohusika. Wewe unabadilisha matumizi, unapeleka mdomo sehemu nyeti kwa kutaka kuonekana fundi, dada yangu, kaka yangu, halafu unalalamika, Mungu mimi hanijibu. Mdomo wako tohara, kinywa chako tohara. Yani ni simple mathematics. Ni kana kwamba wewe una degree safi, masters au PhD, halafu unaandika barua ya kwenda kuomba kazi kwenda Ikulu, lakini barua ile hauitii katika bahasha safi, unaifunga funga na matambara iende Ikulu. Hivi unafikiri ikifika kule Ikulu itapokelewa? Hata kama barua yako ndani na CV zako ni nzuri, umeifunga funga na matambara machafu, itapokelewa? Kinywa chako sio twahara, kishapita katika sehemu nyingi nyeti, wewe ndugu yangu, halafu kinywa hicho hicho unataka useme ya Rabbi ya Rabbi. O, mbona mikono tunajisafisha sehemu nyeti, uchafu tunashika uchafu na mikono hiyo hiyo tunaombea. Ulitaka usafishe nyeti zako kwa kutumia nini? Miguu? Si ni mikono ambayo Mungu amekupa? Na ile ni haja, si dhambi. Ile ni haja, lazima isafishwe, na vitendea kazi ni mikono. Hili ni tendo. Tendo hili Mwenyezi Mungu kashaliwekea vitendea kazi vyake, wewe unapeleka mdomo alafu unataka Mungu, subhanallah, alafu unataka Mwenyezi Mungu akujibu kwa mdomo huo ambao ushazama sana huko unakozama. Safisha kwanza kinywa chako. Chungu eh? Lakini ndo dawa ngumu kumeza, kumkomala nyani giladi usoni. Assalamu alaikum.